Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Natalia Makeup. Ni rafiki wa karibu sana wa Karina.
Pole sana. Na nilitamani kufahamu urafiki wenu kwanza ulikuwa unaunganishwa na nini na kitu gani ambacho nakikumbuka ambacho kinakuwa kama alama kwako kwa Hawa.
Asante. Urafiki wetu umeunganishwa na vitu vingi sana. Yaani niseme Karina alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani tumekuwa kama ndugu.
Na unakumbuka kipindi ambacho alikuwa akiugua akiwa hapa Tanzania kabla ya kwenda India, labda kama ulikuja kumtembelea, mlizungumza nini? Na wakati anataka kuondoka, kama ulimtia moyo kama rafiki, mlizungumza kitu gani ambacho kinakuweka kuwa ni sehemu ya maisha ambayo ulikuwa ukiishi naye?
Yaani mara ya mwisho Karina hivi alivyokuwa anaumwa tunatafuta msaada, kiukweli alikuwa anakata tamaa. Karina ni mtu ambaye, yani niseme ni mtu ambaye yuko very strong. Alikuwa very strong yani. Lakini hii mara ya mwisho kwa sababu alifanyia ile operation ya 24 haikuchukua hata mwezi, mshono ukaachia. Kwa hiyo yani kile kipindi uchafu ulikuwa unatoka mwingi sana, yani mwingi kuliko hata mara ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa muda mwingine saa nyingine anakaa chumbani analia, ukienda unamkuta analia. Yani alikuwa apendage watu tujue kama analia, lakini ndio hivyo saa nyingine unaweza kumkuta analia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anakata tamaa, anaambia baby usikate tamaa, be strong, mimi najua wewe utashinda tu. Hicho kipindi tulikuwa tunatafuta sana mchango. Kwa hiyo alikuwa anakata tamaa pia kwamba maki mwisho wa siku ilitakiwa aende akatibiwe India ama South Africa. Kwa hiyo alikata tamaa kwa sababu michango hatukuweza kupata kwa ule muda. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye tukaja tukafanikiwa, michango ikapatikana na akaenda India akafanyiwa operation. Na tunashukuru operation ilienda salama. Ila sema ndio hivyo imetokea.
Hiyo ni operation yake ya 25, na wakati yuko India akashafanywa operation, kama mlikuwa mkiwasiliana, alikuwa anasemaje? Ulikuwa unaonaje jinsi mkiongea? Ilikuwa ni sawa na hapa alivyokuwa Tanzania au kule alikuwa na furaha akionyesha imani kwamba anapona?
Kiukweli tulikuwa tuna imani kwa sababu hata jana tumeongea naye, mara ya mwisho tumeongea naye jana. Alikuwa yuko sawa, yani alikuwa anaendelea vizuri na alitakiwa awe amesharudi. Sema dokta wake akamwambia hawezi kumruhusu kwa sababu kidonda chake bado hakijaridhisha, kwa hiyo akamsubirisha kidogo, akaambia usubiri kidogo. Kwa hiyo akaahirisha tiketi, wakawa wanasubiria kidogo. Na mpaka jana tumeongea naye, yuko tu vizuri, anaendelea vizuri, anaumwa sawa ndio mshono, lakini alikuwa analeta matumaini, anaendelea vizuri, tunacheka. Lakini
Pole sana. Na umeniambia hapo dokta alisema kwamba kidonda chake bado hakijamridhisha, kwa maana abadilishe ticket. Labda ilikuwaje kwa jinsi ambavyo wewe ukizungumza naye na alichokuwa anakuambia marehemu Hawa alikuwa anakuambia nini?
yani kwamba mshono ulikuwa bado hujafunga vizuri hapa katikati. Kwa hiyo palikuwa daktari alikuwa anasubiria pakauke vizuri, yani pafunge vizuri ndio aweze kumruhusu. Alikuwa anaendelea vizuri mpaka dakika ya mwisho.
Na taarifa jinsi ambavyo ulizipata wewe sasa ilikuwaje na zilikufikia ukiwa wapi?
Yani nilikuwa nasafiri, nimetoka hapa nyumbani asubuhi, nimeondoka tu vizuri, nikawa nasafiri naelekea Morogoro.
Taarifa ya kifo.
Sasa nimeondoka, niko njiani maeneo ya gerezani, nikapigiwa simu na mdogo wangu. Akaniambia mbona nimeona kama Karina kafariki. Yaani ile simu ilinichanganya kiasi kwamba nikamwambia unaongea nini? Mimi mwenyewe nikakata simu. Nilipokata simu akanipigia simu mtu mwingine naye akaniambia swala hilo hilo. Ikabidi nishuke kwenye gari nichukue bodaboda nije hapa. Nimefika tu hapa, yani ndo nakuta nao pia nyumbani ndo analia, yani ndo wamepata taarifa pia.
Pole sana. Na nikumbushe kipindi ambacho yuko hapa kabla hajaanza kuumwa alikuwa ni mtu wa namna gani, jinsi ambavyo unafahamu umeishi naye na ataacha kitu kama kumbukumbu kwako kwa maisha yake.
Karina ataacha kumbukumbu, yani ameacha kumbukumbu kubwa sana kwangu. Na sijui itachukua muda gani kusahau. Sidhani kama nitaweza kusahau. Ameacha kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu Karina ana pure heart. Yaani kama maisha yangu mimi nilioishi naye, ana pure heart. Si kwangu tu, hata kwa watu wengine. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa kweli. Yaani akikupenda basi anakupenda kweli. Yaani sio pretender kwamba akuchekea afu akupende. Hapana, hakuwa hivyo. Na ni mtu ambaye alikuwa yuko straight. Hataki hiki, hataki hiki. Yaani hapindishi pindishi.
Kwenye stori zako wewe na yeye jana, neno lako kubwa kwake ambalo alikwambia, ambalo unaishi nalo ni lipi, ambalo unalikumbuka kauli yake ya mwisho?
Yaani tulikuwa tunaongea vitu vingi sana. Alikuwa na plani zake Karina akirudi Tanzania. Na mara nyingi alikuwa ananiambia kwamba nikirudi baby, nikipata tu nyumba yangu wewe ndio utanifanyia interior yote ya ndani, kwa sababu mimi huwa nafanyaga hivyo vitu. Yaani nakuachia kila kitu. Kwa hiyo yani ndio vitu ambavyo siku zote anaviongea. Na jana tulikuwa tunaongea mambo mengi. Nikamwambia vipi unaendeleaje sasa hivi? Akaniambia si unajua mimi mgonjwa wa taifa. Hivyo hivyo baby. Kila siku mimi naumwa. Hivyo lakini ilikuwa kama kwenye utani utani, yani kawaida huwa tunaongea ongea hivyo.
Na akisema yeye ni mgonjwa wa taifa, kwa upande wako ulikuwa unaichukulia na maana gani?
Yaani niseme kwamba alikuwa anamaanisha kwamba yani kwamba yeye ni mgonjwa ambaye yani watu wote wanamjua hivyo, yani bado anaendelea kuumwa kwa sababu kila mtu anajua anaumwa, bado anaendelea kuumwa, hajapata nafuu.
Pole sana. Ni kitu gani ambacho tukijui labda hujakisema unatamani ushare na sisi ili mtu mwingine pia aweze kufahamu maisha ya marehemu Karina?
Hakuna.
Pole sana.
Asante.
Na kama umepata taarifa kwamba labda mwili wake unaweza kuwasili lini hapa Dar es Salaam?
Kwa taarifa tulizoambiwa kwamba tarehe 18 ndo atasafirisha mwili. Sasa sijajua kama tarehe 18 ndo atakuwa mwili unafika ama ndo wanasafirisha kutoka huko, lakini wamesema tarehe 18.
Pole sana.
Asante.
Asanteni jamani kwa kunipa mizigo mingi. Mbarikiwe. Ni huzuni ambao umetawala nyumbani hapa baada ya taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwigizaji ambaye ameugua kwa muda mrefu Hawa, ambacho kimetokea nchini India akiwa kwenye matibabu, na alikuwa anakaribia kurejea Tanzania, na marafiki wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuja kuwafariji familia. Dada, kwanza pole kwa msiba. Pole sana. Dada hawezi kabisa kuzungumza chochote. Kama unavyoona mtazamaji, ni huzuni ambao umetanda wa hali ya juu, marafiki wakiwa wamekuja, lakini hata cha kuzungumza wanaishiwa kabisa. Ndivyo hali ilivyo hapa nyumbani. Haya ni majira ya saa 1 usiku na hawa ni waombolezaji, lakini pia kuna dada yake, kuna mdogo wake na kuna marafiki ambao wako hapa kwa namna moja au nyingine. Wewe ambaye unaendelea kutazama kupitia chombo chako ambacho unakitazama sasa hivi, basi endelea kukaa na sisi kuweza kujua taarifa nyingi. Lakini ninapata nafasi pia kuzungumza na mdogo wake aweze kutuambia mara ya mwisho kuzungumza na marehemu dada yake Hawa ilikuwaje. Dada yangu, jikaze kidogo, kae hapa tuzungumze kidogo. Endelea kukaa na sisi kuweza kufahamu kidogo tu. Tuko vizuri? Tuko vizuri wanangu?